Nataka ufungue nami katika Luka 17, tuanzie mstari wake wa 11. Luka 17 kuanzia 11. Luka 17:11 inasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapasa sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona, aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Nataka uangalie hiyo sehemu. Walipokuwa wakienda, as they went, they were cleansed. Nipe huo mstari. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Nataka nizungumze nawe neno asubuhi ya leo, na soa kutoka kwa huo mstari wa 14, sehemu hiyo ya pili, mahali inasema, ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na kichwa cha ujumbe leo ni nguvu katika kutii, the power in obeying. Now, kama kuna kitu Biblia imerudia mara mingi, Agano la Kale na Agano Jipya, na the funny thing ni ya kwamba hicho hicho kimerudiwa ndicho tunang'ang'ana nacho, ni neno hili la kutii. Na kutii, ingawaje ndio imetiliwa mkazo hivyo, ndio changamoto kubwa katika maisha ya waumini wengi, Wakristo wengi. Na sababu moja ya hiyo shida ama ugumu huo ni kwa sababu tangu mwanadamu alipoanguka katika shamba la Edeni, mojawapo ya trait ama tabia iliyoanza kujidhihirisha ni hiyo tabia ya ukaidi, ya kwamba kile ameambiwa asifanye, hiyo ndio atafanya, na kile ameambiwa afanye, hicho ndicho hatafanya. Tuliingia katika mtego huu wa dhambi kwa sababu wazazi wetu waliambiwa tu jambo very simple. Hakukuwa, usidhani ukaidi unatokana na watu kutoelewa ama ile order kuwa complicated. Waliambiwa tu neno moja: nimewaweka katika shamba la Edeni, nimewapea kila kitu, mkule matunda yote, mkule, mjifurahishe, lakini kutoka kwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya msikule. Hiyo tu, it was as simple as that. Si mambo mengi ambayo lazima uchukue calculator ufanye, ama ile hesabu ilikuwa ya calculus, unawekewa minus infinity na positive infinity ucalculate. Hapana, fanya chochote kingine, lakini unaona tu ile mti moja, na hata si mingi, ile utakuwa confused. Alisema mti gani? Ni moja tu. Akaambiwa hiyo usiguze, lakini hiyo hiyo moja ndio aliguza. Siamini Adamu na Hawa walikuwa wamekula hiyo matunda ingine yote. I mean, hata hapa kwetu Kenya, hata kama sisi si wakulima wa matunda sana, I'm sure kuna matunda wewe hujawahi onja, si ndio? I mean, unasikianga tu. Unasikianga kuna kitu inaitwa hivi, hujawahi onja. Ingine unaonanga tu picha, hujawahi kula. First time nilipokuja Rift Valley, niliona kitu inaitwa nini, kitu inapandangwa pale Limuru, pears. Tumeingia Eldoret Express, ikakuja ikasimama hapa, naona watu wakiuziwa mawe. Unajua mimi naona kama ni tumawe. Mimi nashangaa nini hii watu wananunua. Wakanunua. Sasa kuna mama alikuwa amekaa, walikuwa wamekaa kiti next. Sasa akauma, sasa kwanza vile inasikia ikilia kwa. Sasa nashangaa sasa hii ni nini? Alafu for whatever reason anauma hivi, anakata kipisi, anatoa, anapea bwana yake. Sijui ni bwana yake ama ni boyfriend yake.
Sasa mimi nakaa nikijiuliza, hii ni nchi gani ninaenda? Sasa hii ndio chakula inakuliangwa huko. The point is this, by the time waguze hiyo mti waanze kutaka kukula, I am sure si ati walikuwa wamesambu matunda yote wakaanza kusema tumebakisha moja, wacha tujue hii inaonjanga namna gani. Hakuna, hata labda hata hawakuwa wamekula avocado. I mean, waliharakisha sana. Ni ukaidi ile ya kutaka kuona. Of course tunajua ni shetani aliwajaribu, lakini kutoka ndani yao kukaanza kutokea hiyo kitu, na nikikula hii ni nini itafanyika really? Seriously, kukula tu matunda, hata kama Mungu alisema nisikule, kukula tu, that's not a big deal. Lakini hiyo kukula ikaleta haya mambo yote tuko nayo. I mean, COVID iko duniani leo kwa sababu kuna mtu alikula matunda. Wacha kusema Wachina walikula sijui nyani. Magonjwa iko duniani kwa sababu mama yetu na baba yetu Adam na Eve walikula, or rather walikaidi. Let me not even use food. Walikaidi kile waliambiwa msifanye hii. Neno ambalo ni la kutii, ama neno hili la kutii linaonekana likiwa nyepesi, lakini madhara ambayo inatokana upande wote, mambo mazuri na mabaya yanayotokana na yale matamshi ama hali ya kutii ama kutotii ni mambo mazito. Wacha nikurudishe kwa hadithi hii. Maandiko yanasema hivi, Yesu kama kawaida anatembea kutoka kwa mahali moja akienda mahali pengine. Hapa maandiko yanasema sasa walikuwa njiani kwenda Yerusalemu, na akapitia katikati ya vijiji vya Samaria na Galilaya. By the way, nataka uelewe hivi. Jambo moja ambalo tunajifunza na Yesu kama Bwana wetu ni ya kwamba Jesus was always moving. Yesu hakuna mahali utakuta ati alikamba hapo. In fact, nilifurahishwa na mtu mmoja alikuwa anatufunza some course ya ministry, na akatumia very simple statement ambao maandiko yanasema na Yesu akatembea. Sasa akasema kama wewe ni mhubiri na hupendi kutembea, peleka barua resignation mapema, kwa sababu kutembea utatembea. Kama Yesu alitembea, hata wewe utatembea. Whichever means, utembee mguu, baiskeli, pikipiki, bus, duthi, ndege, kutembea utatembea. Kwa sababu hata Yesu alikuwa anatembea tembea. Alikuwa anapeleka kile kiko ndani yake mahali watu wako. Hakuwa anakaa anangojea nyinyi kujeni hapa, watu wa Jerusalem, kesho ni siku yenu, kujeni hapa. Hapana, yeye anaenda anawakuta. Anaenda Galilaya anawakuta. Anaenda Samaria anawakuta. Yet katikati haya mambo yote sio kila mtu alipata msaada wake. Hii hadithi nimekusomea, ako katika pilka pilka za kwenda misheni zake. Hebu niseme hivi, mstari unaofuata wa 12 unasema hivi, akaingia katika kijiji kimoja. Hata Luka hana haja ya kukuambia ni kijiji gani. Amesema Yesu alikuwa anaenda Yerusalem na akapita at least vijiji iko na maana, iko kwa Google Map, Samaria na Galilaya. Lakini hapa kuna kijiji kingine hata Luka hakumbuki ilikuwa inaitwa nini. Of course unajua Luka alipewa hadithi na Mathayo, akaelezwa vile. Sasa hata Mathayo, na Peter, Simon Peter hakumbuki, lakini anajua katika kijiji kimoja Yesu akaingia. Hiyo peke yake, hata kabla tuende katika koo ya ujumbe, inaashiria ile hali ya kwamba hakuna mahali kwanza mtu anaweza kuwa ambapo Yesu hawezi akamfikia. Kama alifika kijiji haina jina, at least kwako kuna jina. Bwana asifiwe sana. Na hakuna mahali unaweza sema hapo siwezi enda. I really thank God. Mungu wetu si kama wanadamu. Kuna watu wengi ukianza kudeal na wao wanakuambia ninakupenda, lakini kwako siwezi kukuja. Kwa nini? Ninasikia kwenu magari inaibiwa, so siwezi kukuja kwenu, hakuna security. Wengine hata anakuambia hata hiyo barabara, mimi gari yangu haiwezi kuja hiyo barabara. Hapo kwenu Mimi hiyo makelele ya hapo kwenu siwezi kuja hapo, maji ya hapo kwenu. Naona vile watu ati mtu anakuja kwako mpaka amebeba 10 liters ya maji. I mean, ile unataka kumwambia ziurudi tu ama ubebe nyumba yako pia. Anyway. But I want you to see, hata kama ni kijiji remote namna gani, hakuna mahali Yesu alisema tukipanga mission msipange na huko. Na hiyo ni lesson moja kubwa aswa kwa hiki kizazi saa hizi. Tunaanza hiyo darasa ya ministry. Na jambo moja ambalo vijana wetu hawajashika, na si vijana peke yao, kwa sababu ukiona shida kwa kizazi hiki, kizazi kilichotangulia pia kilimiss. Ni ile hali ya kuanza kuona mtu hata hajaenenda sana katika huduma, lakini ameanza kuwa chusi mahali anaenda. Unamwalika swali la kwanza, unataka nikuje revival kwako, uko na watu wangapi? As if the number of people really matters. Haijalishi kama unahubiria watu milioni 1 ama unahubiria mtu mmoja. Kile Yesu anataka ni huduma yake iendelee. Tuko na watu wengi ambao hata kabla wakuje, na hata si ati amejulikana hivyo, anaanza kukuuliza hiyo conference. Kuna mwimbaji alinikasirisha sana mpaka hata for a time nikasema hata nyimbo yake sitaki kusikia. Yet is a very good worshipper. Nimemuita conference na tukaongea na simu, si manager wake, yeye mwenyewe tukaongea na simu. Nikamwambia, akanibukia vizuri, akaniambia nitakuja. Conference ikaanza Rongai. Ikaanza vizuri siku ya kwanza, nikampigia, akaniambia niko Mombasa, ninakuja. So nitafika hapo kwenu Thursday night. Conference imeanza Wednesday. So tukaambia watu, si akakuwa posters. Na ni national figure. Fulani anakuja. Tumethibitisha, tumeongea na yeye leo leo. Anatoka Mombasa anakuja. The next day nikampigia. Kwanza simu ni mteja. Ikakaakaa, ninalia, haichukuliwi. Finally wakati alichukua, akaniuliza, ati ulisema hiyo mahali conference iko inaitwa nini? Nikamwambia Rongai. Rongai sasa iko wapi? Nikamwambia somewhere na huko Nakuru. Akaniambia mimi siendangi vijiji kama hiyo. Of course mimi siku ile nataka kumuuliza, so sisi tuko huko ni wajinga, eh? Anyway. Lakini sasa unaona, of course hata sasa bado ninaona vile anaendelea. Na najua hawezi enda mbali unless hiyo kitu ing'oke. Yesu aliingia kijiji hata inaitwa tu kijiji kimoja. Sawa sawa. So wacha kujiwekea vitu mingi. Siwezi enda mahali hivi. Kama mtaniita lazima hapo kwenu kuwe na hotel 5 star. Si ukuje nikupeleke Pakistan next week. Hata sitakupeleka 5 star, nitakupeleka all stars. Kwa sababu tutalala juu ya nyumba. Ukiona nyota zote, wachana na 5 stars. All star hotel. You will sleep under the stars. Ukiona zote. Anyway, hiyo ilikuwa ujumbe ya siku nyingine. Lakini aliingia kijiji kimoja, sawa? Alipoingia hapo akapatana na watu. Wakiwa mbali, wenye ukoma wakamlilia tu, "E Yesu, tuponye ama turehemu." Because ukoma ilikuwa zaidi ya ugonjwa. Ukoma ilikuwa kunajisika. That's why hata hapa unakuta maandiko yanasema walipokuwa wakienda wakatakasika. Hata isemi walipona, kwa sababu ukoma kulingana na vile Agano la Kale imeitoa ilikuwa ni hali ambao ni zaidi ya kuwa mgonjwa. You were unclean. That's why inasema wakatakasika. Lakini nataka uone hivi. Wakati walimlilia Yesu, yeye hebu nipeleke huo mstari. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Now, picture that. Hapa kuna mhubiri mashuhuri anajulikana kwa miujiza yake. Amepita kijiji yenu, ambao ni kijiji kimoja hata haina jina. Amekutana na watu walio na shida, wakamwambia, si hata mimi uniombee. Hata hawaombei, hajasimamisha kile alikuwa anafanya. Maandiko yanasema akawaambia tu, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Hivyo ndivyo sheria ilikuwa inasema. Kuhani peke yake ndiye angetangaza umetakasika. Yesu si kuhani, at least in the context ya wana wa Lawi. So anawaambia enendeni tu mkajionyeshe. The assumption is this: mkifika kwa kuhani atawatest kulingana na vile maandiko inaeleza. Wale walikuwa tukifanya Bible study ya Leviticus tuliona hizo test zote mtu alikuwa anafanyiwa kudhibitisha kama ukoma imeisha. So hajakufanyia chochote, hajakuambia, amekuambia tu enenda sasa, lugha ile tunajua, enda ukapimwe. Sasa unauliza, si ungeniombea kwanza hata kabla uniambie niende? Sasa unaniambia niende nikapimwe, sijapona, hata hakuna haja, nothing has changed. Lakini maandiko yanasema walipokuwa wakienda. Now, ili uelewe, makuhani wengi walikuwa Yerusalemu. Na hapo hata ndio Yesu anaelekea. Kwa sababu ya spread ya synagogues, masinagogi wakati wa inaitwa exile, kuna uwezekano karibu na hii kijiji tu, one of the areas, kulikuwa na sinagogi hapo karibu. Ni kama vile hata vile tunaombea watu haswa kwa mtandao, tunawaambia kama umeokoka tafuta kanisa mahali hapo ulipo. Our assumption is hata kama ako wapi, huyo mtu hawezi kosa kanisa, si ndio? Atatafuta tafuta atapata kanisa. Lakini Biblia haijatuambia hiyo kuhani, the nearest kuhani aliyekuwa karibu alikuwa umbali kiasi gani, walitembea muda wa siku ngapi. Sisi tu ndio tuna assume ni kama alipowaambia nendeni. Unajua akili yetu inakuanga na ka device ya kuedit time. So ukisoma hapo unaona aliwaambia nendeni, wakaenda hivi, wakaona wamepona wakarudi. Hapana, wakati maandiko yanasema walipokuwa wakienda, unaona watu 9 hawakurudi. Hiyo inakwambia nini? Wachana na ile ya kusema ati they were ungrateful. Ni ile kuconsider logistics. Bwana, unajua tumeenda kilomita ngapi? Sasa turudi kwanza. Alafu unajua bado hata tukirudi kwa Yesu, hata huyo mmoja alirudi, bado ilibidi aende kwa kuhani. So the argument was turudi kwanza hiyo distance yote, tuende tumshukuru ama whatever, then tuende tena mpaka mahali tumefika. Si tuende kwanza tuone kuhani, tukimpata Yesu baadaye ni sawa, kwa sababu hakutuambia turudi. So si ati ilikuwa kakitu kadogo, lakini mmoja akarudi. Mimi sina haja na mwenye alirudi, hata wenye hawakurudi. Hiyo ni ujumbe ya siku ingine. Lakini mimi kile nataka uone ni walitii tu neno ya kwamba enendeni mkajionyeshe. And then maandiko anasema as they went, walipokuwa wakienda wakatakasika. Now, hebu jiulize hivi, ni mara ngapi either umesoma neno, umesikia neno, Mungu amekutokezea kwa njia yote ile, akakwambia kitu fulani, then ukaanza kukwazika kwa sababu hakufanya vile ulitarajia kwanza. I mean, ni watu wangapi hata wamekasirishwa na kanisa na wahubiri kwa sababu alipoenda kutafuta msaada labda hakuambiwa vile alikuwa anatarajia ama hakuombewa vile alikuwa anatarajia. Najua, by the way, kitu kimoja ambacho tunaenda tukijifunza tunakiinteract na watu ni ya kwamba kulingana na ile unaita expectation, watu wanapokuja kwako wako na matarajio tofauti sana. Kuna watu hata kama umemwambia unabii wa aina gani, as long as hukumwombea na ukamwekea mkono, anaenda akisema huyo pastor hakuniombea. Kwa sababu yeye ile matarajio yake ni ya kwamba ni lazima niombewe, ni lazima niwekewe mikono. Kuna watu akikuja kubariki anatarajia a formal prayer, sio ile ya kumwambia asante dada, Mungu akubariki. Anatarajia upokee vizuri na umwambie pige magoti, umwekelee mikono na umuombee. Sasa unakuta kwa sababu hiyo ndio matarajio yake, Whatever else unamwambia, to them it doesn't, anaona hapana, huku ni huyo mtu hata hakupokea sadaka yangu. Nilitarajia A, B, C, D. Sasa Yesu hakuombea mtu. Imagine unaenda miracle service alafu mhubiri anasema fanyeni hivi, ukituja tu nakwambia fanyeni hivi, simama tu mahali ulipo, piga about turn, enda ukapimwe na daktari. Najua ni ile unapiga hatua mbili unajiuliza like seriously. Hiyo ndio miracle service. Hata hawakuniombea. Hata nilitarajia. Unakumbuka shida ya Naaman? Anakuja kwa nabii ili uone kwa nini nasisitiza jambo la kutii. Elijah, ni Elijah ama ni Elisha? Elisha hata hatoki. In fact, sasa hiyo ndio ilikula yeye. Unajua kuna protocol. Mimi ni mkubwa. So hata alipofika aliangalia hiyo nyumba ya Elisha akasema, mimi siingiangi tu nyumba ya aina hiyo. Ambia huyo pastor yako atoke tuonane hapa nje. Si unajua hivyo ndivyo maandiko anasema. Alisema ambia Elisha Naaman ako hapa. As if Elisha alikuwa anastahili kujua Naaman ni nani. Ushawahi deal na mtu ambaye hajui yeye ni nani? Kwa sababu wakati mtu anaanza kukuuliza unajua mimi ni nani, hata yeye hajui yeye ni nani. Kwa sababu kama angejua angeuliza, si ndio? Sasa Elisha anaambia okay, hiyo ndio protocol unatumana. Okay, wacha na mimi nitumane. Akaambia Elisha, enda waambie huyo jamaa arudi kwao. Hapana, aende hii mto ya hapa Darugu Jordan, aende ajitumbukize mara 7. Maandiko anasema Naaman akakasirika, akauliza sasa, hii ni mto ukilinganisha na mito ya kwetu. Sasa hii mnaita mto, hii ni mito nilikuwa nimekosa kwetu. Lakini mtumishi wake akamuuliza hivi, kama huyu nabii angekwambia kitu kubwa complicated, si ungefanya? Sasa Naaman anasema hapana, nilikuwa ninatarajia atatoka nje. In fact, King James anasema awave mkono yake juu ya ngozi yangu na aliitie jina la Mungu wake. At least alikuwa anakubali huyu jamaa ako na Mungu wake, alafu sasa nitapona. Lakini mtumishi akamsihi akamwambia hapana, we tii. Jamaa akaenda. Una imagine komanda mzima wa jeshi na all the protocol yake. Nakumbuka wakati wa kuapishwa kwa Uhuru Ruto round 1. Jamaa wanapiga magoti, military wanaachwa wakiwa wamechanganyikiwa kwa sababu sasa hawajui hii haiko kwa vitabu. Commander in chief akipiga magoti, wewe unastahili kuwa umefanya nini? Umelala chini ama? Lakini jamaa akaenda akaingia round 1 na si mto safi sana. That's why alikuwa anakataa. Hii mto ni chafu, afadhali mito ya kwao. Akaingia ya pili, ya tatu, labda akapiga chafya kidogo kwa sababu ya hii uchafu ya Jericho, ya nini, ya Jordan. Lakini mara ya 7 alipotoka, maandiko anasema ngozi yake ikawa kama ya mtoto. Hapo ndio akaanza kuona haya, there is PowerInObedience. Huyu jamaa hata hakuniombea, aliniambia tu niende nioge. Of course, na hapo ndipo sasa kuchukulia neno kwa urahisi sana inafanyanga mambo igeukie watu. We all know, at least you should know, ya kwamba hakuna muujiza ulikuwa kwa hiyo mto. Otherwise, kila mtu hapo angekuwa amepona kitambo. Si watu walikuwa wanaoganga hapo kila siku. So hata shida iko, hakuna muujiza ulikuwa kwa nini? Kwa mto. Mungu alikuwa tu anataka huyu jamaa atii. I am testing your obedience. Nikikwambia uende kwa mto utaenda. Hiyo ndio alikuwa anatafuta. Wakati alienda, hiyo ndio ilikuwa test. Elijah wakati ameomba, najaribu kupea tu the scenario ili uone. Wakati anaenda kujionyesha kwa Ahab kwa sababu hakuna mvua, ameongea na wao tayari. Mungu alikuwa amemwambia nini? Enda ukajionyeshe kwa Ahab, nitaleta mvua. Go and show yourself to Ahab and I will send rain. Na Elijah akaenda, the Mount Carmel experience unaikumbuka, wakabishana, miungu yao haikujibu, akawaua. Alafu akaambia Ahab akaenda kula, Elijah akaenda kuomba ile neno ambao alikuwa ameambiwa na Mungu. Akaambia mtumishi wake, enda ukaangalie kwa bahari, kama kuna dalili. Jamaa akaenda, sijui alienda dakika ngapi, akarudi, akamwambia hakuna kitu. Akamwambia rudi tena. Akarudi, akakuja, hakuna kitu. Akamwambia rudi tena. Hey, I thank God mimi si mtumishi wa Elisha. I mean, maandiko anasema akamwambia rudi tena mara ngapi? 7. Mara ya 7 ndio akakuja, akamwambia nimeona kawingu kadogo kama ngumi ya mwanadamu kametoka kwa bahari. Sometimes hata nafikirianga, lakini kwa sababu Biblia inasema aliona, aliona. Lakini sometimes huwa najiuliza, is there a possibility huyo jamaa alichoka tu? Kusema hiyo kitu inatakikana nione, wacha niione ili hii mambo. Kuna kanisa ingine Nairobi walianza kujiwekea ile jamu ya hatutoki hapa mpaka Mungu azungumze. Sasa kijana mmoja tukakutana, alinisekesha akaniambia, unajua tuliona hao wazee wametubeba ufala. So tulikuwa tunakutana Saturday tunajipanga nani atahakikisha ibada imeisha mapema. Nikamuuliza hiyo ni kumaanisha nini? Si wanataka tu Mungu aongee, tutahakikisha. So wanajipanga. Ukiona service imedelay sana, we hakikisha hiyo service imeisha. So sasa wanajipanga tu kesho, Sunday ikiendelea, tunashinda hatutoki hapa mpaka Mungu aongee. Naambiwa we fanya hivi. Kijana anasema tu hivi ndivyo Mungu anasema. Chochote tu atasema, wanasema haleluya, Mungu amezungumza. Sasa tunaweza funga ibada. Sometimes I think huyu kijana alichoka. Akaenda akaambia bwana yake, nimeona kawingu kadogo. Hiyo peke yake ikafanya Elijah aambie Ahab, kimbia sasa kwa sababu utafungiwa na mvua. Mvua ya wapi? Hakujanyesha for 3.5 years, lakini mvua ilikuja. Kila nataka uone, kutii ilileta mambo makubwa. Nataka nikupee point 2 2 3 ili uelewe jinsi haya mambo yanapofanyika. Jambo la kwanza, tii katika urahisi tu wa yale umesikia. In simplicity. Kwa nini nasema hivi? Huyu Yesu ameambia hawa watu, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kama ni wewe na mimi, sana sana mimi, ningetaka kujua nitaanza kuenda saa ngapi, kwa sababu nikipona ndio nitaenda. So wacha tu nikae hapa mpaka nipone. Lakini Yesu alikuwa anajua mkienda, msishinde mkijali when and how, enendeni tu in that simplicity. Mtu fulani akasema hivi, wengi wetu we miss God because he is too simple for our carnal mind. Akili yetu imefunzwa mambo complicated. Unaona kile kilikuwa kinakula Naaman. Huyu nabii angeniambia kitu complicated ndio ningeona ni nabii amezungumza. Lakini sasa hiyo kuniambia niende nioge kwa mto, hai, hapo hakuna ile punch. Mimi nataka kitu ambao inaonekana kweli ni Mungu amezungumza. Wacha nikuambie, katika simplicity hapo ndipo Mungu watu wengi wana miss, because wewe unangojea mambo very complicated. Ukiuliza Mkristo yeyote, wewe unamtii Bwana, anakuambia kabisa mimi akiniongelesha, kumaanisha hajakuongelesha. Lakini ni kwa sababu unangojea something complicated. Either usikie sauti kubwa kama mgurumo wa radi, ikikwambia wewe amuka, enda ufanye hivi. Lakini unasahau Mungu anazungumza. Unakumbuka vile Elijah alitambua Mungu hakuwa katika moto, katika upepo, katika mgurumo, lakini in the still small voice Mungu alikuwa katika hiyo.
Thank you for joining us on this broadcast. For more information, prayers, or consultations, contact us through the numbers on your screen. You can also visit us on our branch in Egerton. Thank you, and God bless you.